Guys, as you can see, this is my one of my biggest business that I have get, eh? Ukiniona sasa by next year nitakuwa na helicopter, private helicopter yenye itakuwa inanileta mpaka kwa nyumba, unaona? But for now nimekuja tu kuwaonyesha my secret business. This is a secret business by the way, and you have to respect me sacafoniously because hii ni private business yenye niko nayo. Hii inaitwa Chopede. Hii ni Chopede, ni private business. Sasa ndio nishamalizia kupaka rangi, nishamaliza kufanya kila kitu. Hii sasa hapa inaitwangwa exhaust. Hii ni exhaust ya ndege. Hii place peke yake imenicost 120 million. 120 million kuweka exhaust pekee. Sasa ndege ikiguruma unasikia popo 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 popo, inatolea hapa moshi. Sawa sawa, 120 million. Hii inaitwa lubaya. Hii inaitwa lubaya. Lubaya ya ndege hii sasa nikihesabu kwa urahisi speed speed, imenicost karibu 100. Warembo, kujeni mahali mlikuwa pale, msijali, just go back there, no one will touch you. Umeogopa? Ni maboys wangu, hawa ni watu wangu, msijali. Ni aje bro? Niambie. Salama. Nimependa kazi yako. Now this is my brother from another mother, but today tumekutana kwa scene. So lubaya hii inaitwa lubaya ya ndege, yani mabawa. Hii peke yake imenicost 132,000 millions of money za ndege peke yake. Sasa unaona kama hii, ndio maana niliwaambia tusome, lakini hamukusikia. I told you to read books, hamukusikia. Now let me show you the kurudumus of this ndege. Now, people like me, professors and engineer, jopesa koro, hii inaitwa stand. Stand pekee ukiangalia kwa Kenyan money, stand pekee inachukua 40 billion, 40 billion na ikalaunchiwa na one, ni aje? Huyu ndio one of the engineers mwenye, ni aje engineer? Kazi iko sawa? Huyu ndio one of the engineers mwenye alichukua 140 billion kuweka stand ya ndege. Koro tunafika kwa another exhaust. Sasa inachukua 50 million. Hii inachukua 50 million. Ya, hii inachukua 50 million. Reason why, hii sasa inachukuanga upepo yote yenye iko mahali kucha. Inachukua upepo yote yenye iko huko juu inapitisia hapa. Sawa sawa? Yeah. Ukiona pia ma engineers wako site wanafanya kazi vizuri. Sasa hii pia ni lubaya ingine. Lubaya bado ni mabawa. Ndege iko na lubaya ya nyuma na lubaya ya mbele. Sawa sawa. Sasa wacha niwaonyeshe the most important thing kwa ndege na yenye ilini cost pesa mingi sana, almost 100 million. Ni gurudumu moja. Nikisema ndege iko na gurudumu mnadhani nadanganya. Sasa hii inaitwa gurudumu. Hii inaitwa gurudumu. Gurudumu ndo hii. Unajua mtu kama wewe unaweza pengine Mungu angeweza kuchukua kama hujaiona ndege, lakini sasa gurudumu ya ndege ndo hii. Hii gurudumu moja imenichukua 100 million, na hii ni 100 million plus hii 100 million. So tukichukua 100 million plus 100 million, hiyo ni 200 million. Ongeza ile, ukiongeza ile inakuwa 400 million pesa taslimu, pesa ya Kenya. Na hii area sijatembea peke yangu, sijatembea peke yangu, pia nimeleta warembo wakuja waone ndege. My babes, kuja, unajua watu wanasemanga eti niko single, kujeni wawaone. So tuko na first wife na second wife, wacha wa.
Sio bibi, nimewapata wamekuja hapa. Unajua sasa kama uko na pesa, jo pesa like me, ndo hawa sawa. Kujeni, kujeni. These are my chudus. Yani childrens. Come and see, come and people see you. How are you? Umefika?
Mm.
Come, come say.
Salimia.
How are you?
Fine.
Umeona ndege? Now these are one of my nini projects.
Okay.
This I have a park here and now I'm trying to be a mkulima also. Now I have put here ndovus. As you can see, these are ndovu, female ndovu and their children. And I also have another kiboko in the water also there. Now, if you get married with me, you will never suffer. Is there another question?
No.
You want to see inside the ndege?
Not really.
Or you have already seen inside? Has it pendeza you or still? Have you like it? The ambience, the parking. But one day I will plan, we will go inside if ikiisha. Kisuku pia unajua sio mdomo yangu, lakini sasa ndege hii ikiisha tutapanga na nyinyi sasa itupeleke Malaysia. Are you okay with it? Have you ever traveled to Malaysia? Still go there. Now I want you go. Now let me finish. I'm coming back to you. Now there is this gurudumu here. Ah, jambo. Kwa salama? Mnaenda? Dakika tu moja, dakika moja. Acha nionyeshe project ziishe. Sasa hii ndege ikienda chini, ndege ikishaenda chini, kabla ifike chini, hii ndio gurudumu yenye inafikanga chini. Na hii gurudumu space yake ndio hii. Jerry, waonyeshe space, unajua ndani space yake ndio hii, unaona? Hiyo ndio space yake. Sasa hii gurudumu kabla ifike chini, ndege inakuanga ishatoa magurudumu yake. So if you see me outside there, don't think that I am a simple person. I am not simple. I have money. I have money. I will invite you guys to come and help me to launch this motorbike. The motorbike. This, okay? Yeah. So ningeomba munisaidie kuchanga pesa ya mwisho sasa, at least sasa nimalizie rangi. Alafu madirisha pia iko ventilation area. Sasa driver anaingilia hapa. You see, here is where driver go inside the ndege. Now hii ni ndogo kwa ndege niko nazo, hii ni ndogo moja yao ya ndogo zenye ziko. Asanteni sana kwa kutisama project zangu. Kesho tukutane kwa project 2 yenye niko nayo. Hii imekuwa secret but sasa imenibidi nikuje niwaonyeshe public. Sawa sawa. Asanteni. Like, share, subscribe and comment. We are out. Ile wazumie. Ndio hiyo.
So tushafika tu airport.
Tushafika airport guys. Tushafika airport.
Sasa ubaya itabidi ende ile place ya
Mbona watu wanashukanga hapa kwanza?
Si for check up, security check up.
Sasa mbona ucheke? Kwani nani mwizi?
Oh, airport bana, kuna watu wanabeba madrugs bro. He.
Aiya.
Drugs, guns. Si kila mtu ako na maadili mema.
Road closed.
Hiyo ni ilikuanga kitambo ya kutoka huko.
Ona venye airport ni safi.
Bana. Lakini I hope wametengeneza ile Jomo Kenyatta, kuna J ilikuwa inapotea hapo.
Aya, usiku haikuwa inawaka.
Jomo Kenyatta International.
Airport. Haya, shuka tupatane mbele.